A few moments later.
Kuna muda jamani, wadada riski mnajiharibia nyinyi wenyewe, eh? Mdada sifa yake, mabwana yenyewe mnawatafuta mchana na usiku, mabwana hao tena ndio mnaenda kuwadandaza. Mkitumiwa message unazisevu uje kuonesha watu ushahidi. Dada zangu mtakufa na njaa, dada zangu mtakuja kufa mmekalia hivyo viti, usimpate mtu akuja kutoa tongotongo la kukunywesha maziwa ya kukutoa hasadi minal hasadia. Wewe kama unajua kabisa unaweza kucheza mchezo, cheza mchezo, mtie bwana ndani, alafu uone maana yake unakuwa unatimiza ule msemo wa mtu simtaki na nikimtaka simwachi, akinitaka simwachi. Umeelewa vizuri? Lakini wewe unakuwa unazunguka, unaenda huku unaenda kule, ndugu yangu utajitolea bure ya umalaika wazuri eh? Kwa kuingia hasadi na watu. Alafu pia mnavyokuwa umeshare bwana na mwanamke mwenzako mbaya, sio mwanamke mwenzako mbaya, ni huyo bwana wako. Kwa sababu kama angekuwa anakutaka yeye, yule ni Muislamu na ana nafasi ya kuoa watatu mpaka wanne, basi ungekuwa wa pili au watatu. Dada yangu, hauchezi kwenye wa pili, hauchezi kwenye watatu. Usooga maji ya asubuhi ukatoa tahafifu za moyo ni kitu gani? Basi unachambana pia pale unapochambana, sema mimi nimechambana, nilitoka na bwana akanifanyia hiki akanifanyia hiki. Hajakuachia panzia la kasuku, hajakuachia nanilia godoro la korosho, hajakuachia shuka iliyochorwa vichwa vichwa vya watoto. Haya, unataka nini mwenetu? Ulifanywa kama walivyofanywa wengine na wataendelea kufanywa wakitaka kufanywa, kwa sababu bwana yule ni mfanyaji na ataendelea kufanya. Alafu sasa umeona umenogewa na kufanywa, unaenda kuiomba show, unafanywa taratibu, unapata kitandani, unavilala. Dada yangu, mwanamke hajasifiwa sifa ya kutangaza maneno aliyoambiwa na mwanaume wake, manake sisi Waswahili tunamuita msongo huyo. Sasa nakupa akiba ya maneno, mbaya ni somo yako, mbaya ni somo yako, na somo ni lazima tumtafute, na somo tutamuelezea kesho. Nyimbo ya kufungulia kipindi inaitwa nyimbo gani ina mwishoni huku inamuita somo aje kuwaelezea wadi wake. Live kesho itakuwepo lelelele, na nitaangalia ratiba zangu za kazi, lakini nataka niingie mchana wa saa 7 kwa mara ya kwanza, watoto wakiwa hawajalala. Nataka niingie mchana wa swahasaba. Jua la utosi liko linawaka. Nataka niwaelekezeni kuna vitu mnavyovifanya mkiona mnapata sifa za mitandao. Jamani, hebu nyinyi msijage kuaga watumwa hizi comment na maekaeka ya mtandaoni. Watu wanao comment ya 90% hatuwajui. Anakukomentia umjui yuko hapa wala yuko wapi. Kwa hiyo usicheze na hizi comment. Kuna wengine wanazinunua, kuna wengine wananunua like. Yaani mambo ni mengi. Usipagawe. Umesikia? Jitengenezee heshima, wewe ni mdada, jitengenezee strand. Ulishapata ewe yako ukapata zako kijina, tengeneza hela. Tupigizane kelele la hela. Hauna hata kipuli cha almasi kwenye pua yako unapiga kelele saizi. Jioni jua la saa 7 ulioshindwa mchana na taa ya Mungu, utaviweza usiku na taa ya mzungu? We uachi. Hebu mimi usitie maneno wewe. Sintemi mdudu.
Ilikulwa. Walikula. Walikula. Hey.